Tell you there is a reward in faith. Kuna thawabu katika imani. Imani yako inakuzalishia kitu. Kuna thawabu katika imani yako. Ukiamini Bwana, kama kuna imani, lazima kuna kitu kitazalishwa ndani ya maisha yako. Hatumwabudu Mungu bure. Amesema sikia, pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Kisha sikia, sharti wale wanaomtafuta waamini kwamba yupo na anawapa thawabu. Anawapa thawabu. Kama somebody tell, mwambie mtu kuna thawabu katika imani. Kuna thawabu katika imani. Kuna haya aweza, sijui kwa nini hutaki kumwambia mtu kuna thawabu katika imani. There is a reward in faith. There is a reward in faith. Come on, somebody. There is a reward in faith. The moment you believe, the moment you have faith, I tell you, if you believe, reward is coming your way. I say reward is coming your way. Amesema sharti. Na naamini wewe ni mtu wa imani. Umetoka kwako, umekuja mguu mmoja, mguu wa pili, mguu wa tatu. Ukija mahali hapa, ukitafuta yeye ambaye haonekani, umeamini kwamba tu Mungu yupo. Hujamuona, lakini umeamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Ukishaamini kwamba Mungu yupo, na ujue ya kwamba Biblia imesema, Biblia imesema kwamba na ujue ya kwamba anawapa thawabu wanaomtafuta kwa bidii. Siku ya leo tunaangalia thawabu katika imani yetu, thawabu katika imani yako. Sijui umeokoka miaka mingapi, sijui umekuja kanisani miaka mingapi. Katika kukuja kwako kanisani, je, kuna kitu imani yako imezalisha? Je, kuna kitu unaweza shika ukasema tangu niokoke, hey, pastor, ama apostle, ama mwevangelist, sikia, angalia hili, niliokoka na nikaamini Bwana kwa hili. Angalia niko nayo sasa, niliokoka na nikaamini Bwana kwa hili. Jana nilikuja kesha nikaamini Bwana kwa hili. Juzi nilikuja kanisani nikaamini Bwana kwa hili, nami nikaona thawabu yake, nami I tell you,
Hallelujah, hallelujah,
when you believe in God, to believe.
hallelujah.
I said the moment to believe. To believe. The moment you have faith, if you have faith today concerning something that you believe you will do something. I believe I will do it. I said the moment you have faith, then unaingia kazini, unamtafuta Mungu kwa bidii, naye Bwana anaashiria kitu kinaitwa thawabu. Anaashiria thawabu. Huenda unamtafuta, umekuja mahali hapa siku ya leo, hata hujui unaenda kukula nini, hata hujui unaenda kufanya nini, lakini unajua katika imani kuna thawabu. Katika kutembea kwangu na Mungu nitapata thawabu. Sikia nikwambie, ukiamini tu kwamba Mungu yupo, umtafute kwa bidii, naye amesema hautamtafuta bure, atakupa thawabu. Sikia, kuna mama aitwaye Ruth. Huyu Ruth siku moja wameenda mahali Ruth, bwana wake wamekufa. Alikuwa na mamake ama anaitwa Mavia, Naomi anaitwa Nakana Mavia. Waume zao wote wakakufa. Wakakufa wote, waume zao wakakufa. Lukia, kulikuwa na huyu Naomi mama yao, kisha kulikuwa na huyu anaitwa Opa na Ruth. Bwana wa Opa akakufa, bwana wa Ruth akakufa. Naomi mama yao akaita mkutano, akasema, sikia sasa, njoni niwaambie mahali hapa kwenye tuko sahihi, najua wewe hauna bwana, bwanako amekufa. Akamwambia Opa, bwanako amekufa. Naye Naomi akasema, hata nami wangu amekufa, sina mwingine. Kenye kiko sasa ni kila mmoja arudi makwao. Mimi Naomi nirudi kwetu, wewe Ruthu umetoka kule Moabu, rudi kwenyu. Wewe Opa umetoka kule kwenye umetoka, rudi kwenu. Aya. Wakaketi wakalia, wakalia pamoja, wakalialia, aya, wakalialia.
Walipomaliza kulia, Orpa akasema, Orpa akasema, mimi naona hapa sina changu. Naona afadhali nirudi kule kwenye nimezaliwa. Afadhali nirudi nyuma. Afadhali nisiendelee na safari. Afadhali nirudi nyuma kwa imani. Orpa akasema sioni lolote tena. Sioni hata la kufanya. Sioni mahali pa kwenda. Naona hakuna chochote tena. Heri nirudi nyuma. Haya. Jesus. Heri nirudi nyuma. Heri nirudi nyuma. Ukikosa kuona thawabu katika imani, unarudi nyuma, unalegea, unaanza kuchanga, unaanza kukata tamaa, unaanza kukufa moyo, kwa sababu unasema kutumikia kwako Mungu hakuna thawabu. Na kuambia kuna thawabu katika kumtafuta Mungu, kuna thawabu katika kumtafuta Mungu. Orpa akaona kwamba hakuna chochote tena, akaona kwamba hakuna cha kupata tena, akarudi nyuma, akarudi akasema wacha ninarudi kwetu. Lakini tunaambia huyu ambaye amesimama katika Ruth 2 sura ya Ruth sura ya 2:14, tunaambiwa kwamba Biblia yake she clung to Naomi, akaning'ini, akaganda. Sijui utaganda kanisa hili ukimwabudu Bwana, sijui utaganda. Nitaganda kwa imani, sitatoka kwa imani. Biblia inasema kwamba sikia Ruth 2:14, but Ruth she clung to Naomi, she clung to Naomi. Nitaganda, akaganda kwa Naomi, akasema sikuja hapa, sikuokoka bure, sikukufuata bure, nimeacha yale ya nyuma ili nikushike, sitakuachilia, nitasonga mbele hata kama hakuna kitu, hata kama hakuna kenye kinaona, hata kama machozi naomboleza, ni kwa ajili ya babangu, ni kwa ajili ya mume wangu, ni kwa ajili umepoteza bavia amepotea, naye mume wangu amepotea katika machozi, wakiwa kwa machozi. Lakini imani ya mama Ruth ilikuwa ilikuwa ni imani ya aina yake, ilikuwa ni imani ambayo inaona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Akamwambia Naomi, nitakwenda na wewe. Akaing'ing'inia, akaganda mahali pale, akasema sitakuacha Jesus, sitakuacha. Naomi akaona kwamba hata akishawishiwa hawezi toka, hata akishawishiwa hawezi acha. Nakwambia imani yako sijui kwa namna gani, ikikutana na pingamizi, ikikutana na moto, ikikutana na changamoto, ikikutana na vita, ikikutana na magonjwa, ikikutana na taabu, ikikutana na shida, sijui imani yako itarudi nyuma ama itakuonyesha mambo ambayo wengine hawaone. Ruth akasema tunaenda kwenye unaenda ninaenda, kwenye utazikwa nitazikwa, watu wako watakuwa watu wangu. Until I get a reward in my faith, sitaacha imani yangu. Kwenye imani yangu itanipeleka, sitaacha imani, nitaendelea nayo. I am looking for a reward in my faith. I know my faith will bring forth a reward in the name of Jesus. I know my faith is not in vain. I know my faith is not in vain. Imani yangu itazalisha kitu kwa biashara yangu, kwa maisha yangu itazalisha kitu. Ruth akasema nitaenda na wewe, sikuanza hii safari ili nikate katikati, ili nimalize katikati. Ayayayaya, sijui imani yako itaishia katikati, sijui imani yako itarudi nyuma, lakini Ruth akasema sitamaliza safari katikati mpaka nipate kile nimeitiwa, mpaka nipate kile Bwana ameniahidi. Akamwambia Naomi, tuanze safari, hata kama unalia, hata kama unalia, mpaka umejibadilishia jina ukajiita Mara, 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 umebadilisha jina ukajiita kilio, ukajiita kilio. Lakini hata kama unajiita kilio, bado ninaning'inia. Hata kama imani yangu imefanya niitwe majina, bado ninaning'inia. Hata kama imani yangu imefanya nipigwe vita, bado ninaning'inia. Hata kama kenye kimefanyika, bado ninaning'inia. Sitaashiria. Hata kama kenye kinafanyika, sitaashiria. Ruth akasema sitakuashiria. Naomi anasema mimi nimeitwa Mara, nilienda na vitu, nilienda na vitu, lakini nimerudi mabure, nimerudi na kilio, ninaitwa uchungu, Kilio ni haya, hata ukiitwa nani, hata imani yangu ikiitwa nini, bado ninang'ing'inia mpaka nipate thawabu. Ruth akaking'inia, akaenda naye mpaka Jesus, mpaka kule akapata kuna mavuno, akapata kumevunwa, akapata watu walilima, sasa wanavuna, lakini yeye hakuna kenye alilima, lakini yeye hakuna kenye alifanya. Lakini huyu Ruth, nasema, lakini Ruth, lakini Naomi hawakuenda shambani, hawakuenda kulima, hawakuenda kupalilia, hawakuenda kufanya lolote, hawakunyunyiza maji, lakini imani iko na thawabu, imani iko na thawabu. Haya, Ruth akasema, sikia mama, hata kama unalia, we endelea hapo, we keti hapo. Imani inaniambia wacha niende mahali, hata kama sikulima, hata kama sikufanya chochote, wacha niende kule, wacha niende kule. Aya. I tell you, your faith doesn't work according to your way you are thinking, according to your principles, according to nature, according to circumstances. Your faith operates by spiritual principles. I say by spiritual principles. Your faith doesn't operate by the principles of this world. Your faith operates by the principles of the Spirit of God. Haijalishi haukupanda, haukupalilia, haukuangalia, lakini siku ya mavuno Ruth akasema, sikia, wacha niende mahali niangalie. Akaambia nenda. Na anajua Ruth anajua kupanda. Ruth hakupalilia, anajua hakupalilia, hakupanda, hakununua mbegu, lakini akasema imani ikinituma, imani itazalisha kitu. Ninaamini Mungu kwa hili. Sijui mwanadamu, sijui vile watawaza, sijui vile watafikiria, sijui vile wataniona, sijui vile itafanyika. Ninaamini Mungu. Akashuka asubuhi, akaenda kwa shamba ambaye hakupalilia, ambaye hakupanda, lakini yeye ako na imani ya kuvuna, ako na imani ya kuvuna. Anashuka asubuhi, watu wanaingia shambani, anawafuata nyuma. Haijalishi imani yako iko kiwango gani. Yesu amesema hata kama inatoshana na mbegu ya daralai, haijalishi inatoshana na kivipi, lakini Ruth akasema naenda hivyo hivyo tu na imani yangu. Akashuka akijua kwamba kuna thawabu katika kuamini, katika kumtafuta Mungu, katika bidii. Aliposhuka kule shambani, hakutafuta kivulivuli, hakutafuta kwenye anatulia, hakutafuta kule wengine wanamtangulia wakivuna mavuno, yeye anafuata nyuma akiangalia nitachukua wapi, akiangalia anadondoa mabakshishi, anadondoa mabakshishi. Ninakwambia nini siku ya leo? Haijalishi yale ambayo umebambanya katika maisha yako, haijalishi yale ambayo yamebambanya kule kukopa kopa, kule umeomba, haijalishi. Nakwambia iko siku itazalisha imani yako, itazalisha kitu kubwa zaidi, itazalisha kitu kubwa zaidi. Huyu Ruthi ameshuka chini, huyu Ruthi imani yake anadondoa dondoa, watu wanamwangalia. Yule mama anachukua chukua zile mabakshishi tu, wanazungumzia, wakiendelea wanashangaa, yule akuje kutafuta kibarua, yule akuje kutafuta pamoja nasi kibarua. Aha. Katika imani saa zingine tunapitia, unaona ni kidogo, unaona hata itoshi, wengine hata imefanya tukakopa, wengine imefanya tukaitiwa majina, wengine hata mpaka tukaanza kufikiria kukata tamaa, tukijua imani yetu inatupatia tu ya kubambanya, ya kukula tu jioni tu leo na ikaisha. Hivyo ndivyo Ruth alikuwa akibambana, anafuata tu kidogo kidogo, kidogo kidogo, hata hakuna wale watangulia wafanyikazi wa Boaz, wafanyikazi wa Boaz wanachukua kila kitu, hawataki kufutwa kazi, wanaangalia kazi yao vizuri. Ruth anatafuta iwe ni moja iwe ni mbili, anabambanya. Sijui imani yako imebambanya nini, sijui imebambanya nini katika kule kuamini, sijui umeingia kwa madeni, sijui imeingia wapi katika imani yako, Sijui umeangalia, sijui umebambanya nini. Wengine hata saa zingine hatuna cha kukula, saa zingine hatuna hili, saa zingine hatuna hili.
Nakwambia usikate tamaa katika kule umepungukiwa, uko chini unabambanya. Nakwambia Ruth akabambanya, lakini siku moja wakati Boaz ameingia kwa shamba akasema, yule ni nani? Yule ni nani wa imani namna ile? Hata kama kwenye anapitia kuna kitu, hakuna mshahara, halipwi lolote na anabambanya, yule ni nani? Amekaa katika imani. Boaz akauliza, yule ni nani? Nakwambia at opportune time, nakwambia kwa wakati wa Mungu, kwa wakati wa Mungu utaona maajabu, utaona muujiza ukiendelea kuning'inia kwa imani katika ile kidogo, katika ile kidogo, katika kusengenywa, katika kusomwa, katika kusemwa, katika ile cha kidogo, ukiwa na imani, ukiamini ya kwamba kuna thawabu katika imani, unaendelea pole pole. Mama Ruth akaendelea, anaendelea kubambanya, angalie kenye watu wanasema, asikii kenye watu wanasema, aoni kenye watu vile wanamtazama, wale wanamsema. Ayayayayayayayaya, ayayayaya. I don't know somebody. Watu ambao wamepitia maisha rabakatayaba, maisha umeona imani, imani hataitoshi. Imani nimemtumikia Mungu na hata hakuna lolote, nimemtumikia Mungu na hata sijaona lolote katika imani. Nakwambia wacha kulalamika, wacha kunung'unika, endelea na imani. Katika hiyo imani kuna malaika aitwaye Boaz, malaika ambaye anaona kenye hata uone, kenye anaona. Nakwambia mami, I didn't know, sikujua kwamba iko siku nitapigiwa simu kutoka Amerika ya kusema we love what you are doing, we love what you are doing. I saw a Boaz, nikayakaya, akasema I know, we see you need help, tunaona unahitaji msaada, tunaona Jesus, I told unabambanya mabati unapiga, mvua unaendelea, unabambanya, lakini nakwambia kwa wakati wa Mungu. I didn't look for this person. I don't look for these people. They looked for me. Wakanitafuta, wakaniambia we are seeing what you are doing. We love what you are doing. We are humbled by what you are doing. We want to help you. We want to partake of this. We want to partake of this grace. Akasema sikia, tunapenda ili imani yako inafika mahali inakutendea exploits. Imani yako inafanya exploits, inafanya mambo ambayo haukuyatarajia, mambo yasiyochunguzwa na akili za wanadamu. Haya, na akili za wanadamu. Leo nakwambia usiache hiyo imani, hata kama sasa uko kwa madeni, hata kama sasa uko kwa magonjwa, hata kama sasa unateseka, hata kama unasemwa, hata kama iko namna gani, hiyo imani kama ya Ruth, endelea kubambanya, endelea kusema na bambanya, na kusanya kidogo, na kusanya kidogo, ninaendelea nayo. Nakwambia kwa wakati wake, nakwambia wakati wa Boaz, kuna malaika Boaz ambaye ametumwa, ambaye anatumwa. Haya, imani. Ruth akajua kuna thawabu katika imani. Sitaacha imani yangu hata kama tumetoka kule kwenye tumetoka, hata kama hatujalima, hata kama hatujapanda, lakini mavuno nitaenda kuvuna. Hiyo ndio imani yake ilikuwa ikimwambia, lakini mavuno nitaenda kuvuna. Sijui wewe unasemaje, lakini nakwambia ukimwamini Bwana kwa jambo, ukimwamini kuna Mungu, ukamtafuta kwa bidii, haijalishi ni namna gani. Ruth hakuangalia kwamba bavia alikufa, hata mume wake alikufa, hata mavia analia kwa nyumba, anaomboleza kwa nyumba. Hakubaki hapo, akaendelea kusikia uchungu. Hakubaki hapo kuendelea kusikia uchungu, akasema imani yangu haitakanyagiwa chini, haitakaa chini. Japo mwenye haki anateleza mara saba, lakini anainuka. Ruth akasema imani yangu lazima isalishe kitu, lazima kuna thawabu katika imani. Akaenda akabambanya. Haijalishi kwenye uko sahihi, haijalishi maisha unaishi sahihi, kenye nakwambia hiyo imani usipoteze. Hiyo imani shikilia. Hiyo imani inakupeleka mahali.
Hiyo imani kuna kitu kikubwa mbele yake. Hiyo imani kuna kitu kinaenda kuzalisha. Kuna thawabu kubwa mbele zako. There is a reward in our faith. There is a reward in God. The moment you believe that there is God, the moment you believe that there is God, the moment you believe that there is God, and you serve him diligently, and you serve him diligently, and you serve him diligently, ukitumikia kwa bidii, ukimtafuta kwa bidii, kenye kinafuatwa kinaitwa thawabu. Haijalishi ni nini, haijalishi umeingia miaka mingapi, haijalishi una miaka mingapi, haijalishi ni nini. Mungu angalia hizo kenye umeona kwa imani, hiyo ndiyo itafanyika, hiyo ndiyo itatendeka. Ruth akaona kwamba mimi naenda kuvuna, hata kama mimi sikupanda, hata kama mimi sikupalilia, sikufanya kazi yoyote, lakini kuvuna, imani yangu inaniambia hey, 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 nitapata kitu. Imani yangu ikinituma ninaenda kule. Ruth akashuka akabambanya.
Don't lose your faith. Usipoteze imani yako. Shikilia imani yako. Mtu mmoja huyo ambaye amepitia mahali, mtu huyo amepitia mahali, anasema ni usiku na kunanyesha kama siku ya leo, usiku wa manane, akapitia mahali kuna chumba, kuna manyumba. Alipopitia akapatiwa funguo, akaambia nenda, ukifika huko nyumba, chumba cha mwisho, fungua uingie ndani. Alipoenda na funguo 20, anaanza kufungua ya kwanza, ya funguo anaweka kando, anafungua ya pili anaweka kando, ya 10 anaweka kando, 15 anaweka kando, 19 akaifungua, akasema sasa, naona sikupewa funguo ambayo inastahili kufungua mahali hapa. Akalala chini mlangoni, akalala mahali pale. Kuna baridi, kuna mvua, kuna baridi kikali, na amenyeshewa. Ameshika fungu moja ambayo imebaki. Asubuhi kumekucha, akasema acha niinuke niende. Akasema kumbe nilibakisha hii, acha nijaribu. Akajaribu na ile ya mwisho ikafungua ule mlango, lakini sasa inafungua wakati hahitaji hiyo mlango tena, hahitaji hiyo chumba tena. Kumekucha, endelee na safari. Wakati mwingine tunapoteza imani yetu, wakati mwingine tunapoteza imani yetu. Saa zile kumekwisha, kile kinafanya ndio unakuja kusema kumbe, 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 kumbe. Sitaki useme hilo neno kumbe. Nataka uanze kushika hiyo imani. Usipoteze hiyo imani. Tafuta Mungu wako kwa bidii. Sema sitaacha, lazima huyu Mungu anione thawabu katika imani yangu. Lazima nipokee hili ambalo Bwana ameniahidi, ambalo Bwana ameahidi. Ile ahadi zake ni amina na ni kweli. Mimi sitaiacha imani. Haijalishi napitia kwa mito, haijalishi napitia kwa moto, haijalishi napitia kwa mateso, haijalishi napitia nini, lakini imani sitaiachilia, nitaishikilia. Siku moja Boaz atanitokezea. Ruth hakujua kuna mtu atatokezea. Akamwambia, nimekuona, wewe ni nani? Sikia kenye Boaz akamwambia, nimesikia habari yako. Jesus, nimesikia habari yako. Imani yako inaongelesha hata wenye huwajui. I am telling you, imani yako inaongelesha hata wenye huwajui. Sasa ingine unafanya vitu unafikiri Mungu aone, Mungu aone. Boaz akamwambia, nimesikia habari yako, vile ulimwangalia mavyaa, vile ulimtunza, yale matendo inayatenda. Sasa ingine unalipa fungu la 10 lakini hujamuona Bwana. Sasa ingine unanunua kitu kanisani hujamuona Bwana. Sasa ingine unafanya jambo katika hekalu la Bwana hujamuona Mungu. Nakwambia kuna anayesikia, kuna anayeona, kuna anayeona. Sasa ingine unabamba, unanunua ile, unafanya ile. Sasa ingine unajituma kwa ile. Ukiona Uko karibu kukata tamaa, unasema nimemtumikia Mungu miaka hizi, nimenunua hii, nimefanya hivi. Nakwambia wacha hiyo lugha kuanzia leo. Kuna yale matendo ya imani inajulikana mahali, yale matendo ya imani inaonekana mahali. Unasema nimemwimbia Mungu, nimesema mimi nimemwimbia Mungu, unasema nimefunga na kuomba, unasema nimefanya hili, lakini sijawahi ona yote. Ninakusihi siku ya leo uachane na hiyo lugha, uanze kuangalia imani yako. Let your faith be focused. He for days a day, your day is coming, your day is coming. Yeah. Siku imani yako yaja. Mama Ruth hakujua ilikuwa ni mchana. Boaz yule akamwita yule ni nani, akamwambia nimesikia habari yako. Akamwambia sikia, hautakaa tena njaa. Wakati watu wanakula, njooni huyo mleteni karibu, akule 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 mpaka azaze, akule mpaka atosheke, akule mpaka abebe, akule mpaka abebe. Kisha vile mnafanya, bakisheni mavuno. Aya, imani yako itafanya ubakishiwe mavuno. Enye kulima, enye kuhusika, enye kufanya lolote. Nakwambia imani yako ukiamini, usiache imani katikati. Nakwambia iko siku itakufanyia yale ambayo uko akitarajia. Natamani mtu angesema mahali hapa, ninangoja thawabu kutoka kwa Bwana, nangoja thawabu yangu. Huenda umemwamini Bwana, huenda umemwamini Bwana kwa ndoa, umemwamini Bwana kwa kazi, umemwamini Bwana kwa biashara. Nakwambia hiyo imani usiache. Biashara yako haitakuwa ya kawaida, nyumba yako haitakuwa ya kawaida. Wakati watu wakamkejeli, Penina akamkejeli Ana, akamwambia wewe sikia, wewe sikia. Anamtusi kila kukicha, anamtusi kila asubuhi, anamtukana huyu Ana, anamtusi kila asubuhi. Wewe unaenda kanisani hata kufanya nini? Mpaka analia kwa sababu ya matusi. Kila siku unarauka kanisa, kila siku unaenda kuomba, na wewe ni tasa, na wewe uzae, unafanya nini mahali hapa? Wewe akamwambia matusi makali, akamwambia, lakini ana kila kukisha, anapitia mateso, anapitia matukano, lakini bado anakimbia kanisani, lakini bado anaamini kuna Mungu. Ndiposa anakimbia kanisani, anakimbia kila kukisha akiomba, akimwambia Mungu nikumbuke, akiambia Mungu imani yangu lazima ikazalisha mtoto, lazima imani yangu itazalisha kitu, lazima nitapokea thawabu kutoka kwako. Anakejeliwa, hakuacha ndoa, hakumtoroka mume wake, hakutoroka nyumba yake, hakutoroka karudi kwao, hakusema sitastahimili matukano, sitastahimili Penina. Anakaendelea kunyenyekea, anakimbilia kanisani, anatukanwa, lakini anasema sibanduki, siondoke kwa imani yangu. Akaendelea kuning'inia, akasema nitakimbia liwe liwalo.
God is my refuge, is my stronghold. No matter what I go through. Hivyo ndivyo Hana anasema sitaondolewa kwa imani, nitakimbilia kanisani, sitakimbia kule nilikozaliwa, sitakimbia kwengine, sitaenda kwa madada zangu, sitaenda kule kwengine. Tunaambiwa Hana kila wakati ameamini kwamba Mungu yuko, anakimbia kanisani, anafika kanisani akijua imani yake itazalisha mtoto, akijua imani yake itamletea mtoto. Siku ile ilipofika, imani yake ikasikikwa.
Akaambiwa sikia, maombi yako imesikika. Siku ya leo utaombea tena hoja hili.
Ana akaambiwa sikia, ilikuwa ni maombi ya misha. Akasema sasa unaamini Mungu kwa nini? Kuna kitu namtarajia Bwana. Nakwambia hiyo kitu usiache. Kama ilikuwa kwenda kimataifa, kama ni kwenda, kama ni kununua mashamba, kama kununua magari, usiache.
Endelea kushikilia, endelea kusema sibanduki, ninashika imani. Hata kama wengine wanakucheka, wanakukejeli, wanakuambia itafanyikaje, au kusoma, au kufanyika nini, hauna pesa, hauna lolote, hauna wa kukusaidia. Nakwambia hiyo imani peke yake inatosha. Imani yako kwa Mungu kuna thawabu. There is a reward in what you are believing. The moment you trust God, the moment you believe in God, I tell you, it will not be in vain. It will not be in vain. I tell you, it will not be in vain. I tell you, it will not be in vain. In the name of Jesus, it will not be in vain.
Jesus. Imani yako haitakuwa bure. Hivyo ndivyo nimetumwa na Mungu. Imani yako haitakuwa bure. Umekuwa kikanyaga mahali hapa, wengine mliokoka kitambo, mmekuwa kikanyaga hekalu za Bwana. Nakwambia siku ya leo, thawabu iko karibu nawe. Thawabu iko karibu nawe. Umekuwa kitarajia jambo, nakwambia imefika wakati wake. Umekuwa kitarajia ndoa, ni wakati wake. Umekuwa kitarajia kazi, ni wakati wake. Umekuwa kiamini Bwana kwa financial breakthrough, ni wakati wake. Nakwambia ni wakati wake. Amini pamoja nami. Yesu akasema wote wanaoamini lolote waombalo itakuwa washapata. Kama unaamini mahali hapa mchana wa leo, unapotoka kwa ile mlango, nakwambia ni yako, nakwambia ni yako, nakwambia ni yako, nakwambia ni yako. Kama unamwamini Bwana, unasema naamini kwa sababu hili, nakwambia ni yako, nakwambia ni yako. Wacha kuangalia watu wengine, watu wengine, angalia imani yako, angalia imani yako, angalia imani yako, angalia hiyo imani. Hiyo imani imefanya ukatokana, hiyo imani imefanya ukasengenywa, hiyo imani imefanya ya imani ukazungumziwe. Nakwambia hiyo imani, nakwambia hiyo imani. Yaba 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 yaba. Yesu akasema sikia, amini tu, chanzo chake ni kuamini. Amini tu kwamba unatendeka. Nakwambia wengine wenu ambao mmeanza kuamini, unapotoka kwa ile mlango, hiyo ndoa ni yako. Unapotoka kwa ile mlango, hiyo gari ni yako. Unapotoka kwa ile mlango, hiyo shamba ni yako. Unapotoka kwa ile mlango, ni financial breakthrough. Unapoamini pamoja nami, nakwambia Boaz wetu anaitwa Yesu. Nakwambia Boaz wetu anaitwa Yesu. Our Boaz is Jesus Christ. He is the Lord and Savior of our lives. He is the author and finisher of our faith. He is the author and perfecter of our faith. The moment you believe, Boaz is here. Boaz is here. He is called Jesus Christ. He is here. He is ready to do it for you. He is ready to do it for you. He is more than willing. He is more than willing. Yuko tayari kukutendea. Yuko tayari kukubariki. Yuko tayari kukuinua. Unaamini tu siku ya leo, ukasema siku ya leo ni siku yangu, sitaombea tena ili hoja. Leo ni siku yake ya mwisho, ninaenda kupokea. Ninapotoka mahali hapa nitakuwa nimeshapokea, itakuwa ishakuwa yangu. Ninapotoka mahali hapa ni yangu sasa, kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Umekuwa ukimwamini Bwana kwa uponyaji, unatoka kwa mlango umepokea uponyaji. Umekuwa ukimwamini Bwana kwa financial breakthrough, unatoka mahali hapa umemwamini Bwana kwa fedha, umemwamini Bwana kwa kazi, umemwamini kwa ndoa. Nakwambia sasa hivi imetendeka, sasa hivi imetendeka, sasa hivi imetendeka, sasa ishatendeka. The moment you believe, Jesus is not a liar. Jesus is not a liar. He can never lie. He can never lie. He can never lie. Maumbile yake si uongo. Yeye ni kweli na mtakatifu na amina. Hakosei. Anaposema ashafanya. Akasema ukiamini tu, ukiamini tu. Nakwambia siku ya leo, ya bakata dabayaka. Amini tu mahali hapa. Amini tu, useme ninaamini hili. Ninaamini. Usiangalie kwamba una pesa, usiangalie una masomo, usiangalie una hili, hujui watu, hujui nani. Nakwambia tangalia imani yako. Angalia tu kasema nina imani kwa sababu ya hili. Hata kama hujalima, hata kama hujapalilia, hukununua mbegu, lakini Ruth akashuka ni kwa ajili ya kuvuna. Nakwambia haijalishi, usiangalie vile dunia inasema. Dunia inasema lazima usome ndio upate kazi, lazima ufanye hili ndio hili lifanyike. Nakwambia hapana, kwa imani haiangalii hizo.
Kwa imani ile angalia hizo. Hey, imani angalia moyo. Ukiamini kwa moyo wako kenye unaomba unatendewa na Bwana. In the name of Jesus, my Lord and my Savior, my King and my Father, I now decree whatever your children are believing, whatever they have faith to, whatever they trust you for, whatever they are in expectation for, whatever they are expecting in their faith, my Lord and my Jesus, you can do it, Father. You can do it, Elohim. You can do it, Jireh. You can do it, Shalom. You can do it, El Gibor. You can do it, El Gibor. Unaweza fanya Baba. Ulifanya kwa wengine ukaitwa Jehova Jireh. Ulifanya kwa Ibrahimu akaitwa Jehova, akakuita Jehova Jireh. Ulifanya kwa Gideoni akakuita Jehova Shalom. Ulifanya kwa Daudi akakuita Jehova Rohi. Ulifanya kwa Daudi akakuita Jehova Rafa. Ulifanya kwa Musa akakuita Jehova Nisi. Wacha siku ya leo tukaitanisha imani yetu na kitu Baba. Wacha tukakuitanisha na imani yetu Baba. Ulifanya kwa wengine wakakuita Jehova Elohim. Ulifanya kwa wengine Baba wakakuita majina ya sifa. Wacha sisi nasi Baba tunapotoka mahali hapa tukakuita majina ya sifa kutokana na thawabu ambayo unatupatia kulingana na imani yetu Bwana wa mabwana, imani yetu Bwana wa mabwana. Kuna majina unaenda kumuita Mungu. Wengine mmekuwa tasa miaka mingi, hakuna chochote, imani yako imekuwa tasa, imani yako haijazalisha lolote, imani yako imekuwa tupu, imani yako haina lolote, imekuwa tasa, imani yako imekuwa ikiafya mimba zote za imani, imekuwa ikishika imani ya kitu fulani. Una matarajio, unasema natarajia kazi, lakini hiyo inafurugwa. Unaidiwa kitu, lakini hizo zote zinaharibika. Nakwambia siku ya leo, hili halitaharibika, hili halitaharibika. Utaza imekwisha wa imani. Utakuwa ukisema hili na hili Bwana amenitendea, niliamini hili akanitendea, nikaamini hili akanitendea. Utakuwa ukihesabu, ukiangalia nyuma unahesabu. Nakwambia kuanzia sasa unaenda kuhesabu. Lives are changing. Your faith is changing. Imani yako inabadilisha wengine. God is going to do a miracle that will change the perception that people have concerning your life. Imani yako inaenda kuzalisha kitu ambacho itafanya wengine wabadili vile walikuwa wakikusema, vile walikuwa wakikuona. Imani yako inaenda kuzalisha leo. The name of Jesus. The name of Jesus. Take a minute and believe. I say take a minute and believe. Chukua dakika moja ukaamini Bwana. Ukaamini kwamba hili sijui kujua, sitaki kujua itafanyikaje. Sitaki kujua kama nina pesa sina pesa. Niko na kisomo sina kisomo. Niko na hii, niko na hii, sina hili, sina hili. Yesu akasema Yohana 20:30, heri wale wanaoamini kabla, wamebarikiwa wanaoamini kabla kuona, before they see. Blessed are those who believe. Blessed. Yohana 20:30. King Jesus, my Jesus and my God. Something is going to happen in your life. The moment you are living here, wakati unapotoka mahali hapa, wengine ambao mlikuwa kitarajia ndoa, mtakutana na wachumba wenu siku ya leo. Nasema kwa jina la Yesu. Wengine ambao mmekuwa kimwamini Bwana, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tomaso akamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa tena pamoja ndani ya nyumba, naye Tomaso alikuwa pamoja nao. Ndipo Yesu akaja, milango ikiwa Yohana 20:26 mpaka 30. Tomaso Pamoja nao. Tomaso alikuwa pamoja nao. Ndipo Yesu akaja milangoni ikiwa imefungwa na kusimama katikati yao kusema, akasema, amini, amani iwe nanyi. Kisha akamwambia Tomaso, weka kidole chako hapa na uone mikono yangu, nyosha mkono wako uguze ubavuni mwangu, usiwe na shaka, bali uamini tu, bali uamini tu. Tomaso akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, umeamini kwa kuwa umeniona. Wabarikiwa wale ambao hawajamwona lakini wameamini. Wabarikiwa ni wale umeamini kabla hujapokea. Kama unaamini, nakwambia hautatoka mahali hapa bila hizo baraka. Wacha kushuku imani yako, wacha kuangalia kama hakuna thawabu. Yesu akaingia kwa nyumba ambayo ilikuwa imefungwa. Kama hata umefungiwa kwa shida, umefungiwa kwa mateso, umefungiwa kwa magonjwa, Yesu anaweza ingia mahali pale akakwambia, mimi ndimi nimefika. Amini tu utatoka kwa hii nyumba, amini tu utatoka kwa hii shida, amini tu. Nakwambia kuna thawabu katika imani. Ukiamini, if you believe there is a reward in faith, there is a reward in faith. Yesu akaingia katika nyumba ambayo ilikuwa imefungwa, hakuna mlango kutoka, hakuna kuingia, lakini Yesu akajiingiza hivyo hivyo, haijalishi itakuwa namna gani. Nakwambia Yesu Kristo ana uwezo wa kuingia katika maisha yako na kusuluhisha. Huenda milango yote imefungwa na kuzimu na mizimu, huenda milango yote imefungwa na shetani, huenda amekufungia mahali, anaona kwamba Mwokozi ataingia, anaona kwamba Mwokozi anataingia. Nakwambia Yesu Kristo anaweza ingia katika ile shida uko nayo, anaweza ingia hapo ndani akakwambia, amini tu utatoka mahali hapa, amini tu utatoka mahali hapa. Akamwambia Tomaso, kazi yako ni kushika imani tu. Wamebarikiwa wale ambao wameamini hata kama hawajaona. Sijui ni nini unaamini Bwana, nakwambia sijui ni nini unatarajia, nakwambia sijui ni nini unangojea, nakwambia amini sasa hivi na ishakuwa ni yako. Amini sasa hivi na ishakuwa ni sehemu yako, nakwambia kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, I am now going to pray for your expectation. Whatever that you have been expecting. Nasema naenda kuombea matarajio yako. Kenye umekuwa kitarajia kwa imani, umekuwa ukimwamini Mungu kwa hili, umekuwa kibambanya na bado uko na imani. Saa zingine biashara inafilisika, unakopa. Saa zingine inafanyika. Wengine wetu tumetoka kwa ndoa, wengine wetu tumekataliwa, wengine wetu tumepigwa vita, lakini bado unakuja kanisani. Wengine wetu tumesema kama akina Ana, tunalia kila mahali, Penina ametukejeli ya kutosha. Nakwambia amini siku ya leo. Ana akapanguza machozi yake ya mwisho, akapanguza machozi yake ya mwisho. Nakwambia siku ya leo ni machozi ya mwisho. Siku ya leo ni machozi ya mwisho. Leo ni machozi ya mwisho. Hautatoka mahali hapa tena na machozi. Hautatoka tena mahali hapa na machozi. Unarudi na shukrani. Unarudi na shukrani. Ukiamini pamoja nami, nakwambia leo imekwisha. Ana akalia machozi ya mwisho. Ikaandikwa ya Samueli wa kwanza sura ya pili, ni maombi ya Ana ya shukrani, ni maombi ya Ana ya kujigamba mbele za maadui. Anamwambia Bwana, umepanua mapembe yangu. Yule aliyeitwa tasa sasa amezaa watoto 7. Nakwambia kuanzia sasa unashuka, unarudi, ukijigamba mbele za watesi wako, mbele waliokusema, mbele waliokukejeli. Nakwambia thawabu ishafika, thawabu katika imani yako ishafika, ishakuwa ni sehemu yako. In the name of Jesus, my Lord and my God, our King, our living God, and our Father, we are before your presence. You believe you are, and you have been, and you will forever be. We are here, Jesus, believing that you are there. Tunaamini kwamba uko Baba, na tunaamini unatenda maajabu. Wengine wamekuamini ni kwa ajili ya ndoa, Wengine wamekuamini ni kwa ajili ya kulipa mahari na kulipiwa mahari. Wengine wameamini ni kwa ajili ya magonjwa. Wengine wameamini ni kwa ajili ya kupona Yehova magonjwa yao Yehova ambayo imewavamia zikapona. Wengine wameamini Baba ni kwa ajili ya jambo, ni kwa ajili ya kumiliki maploti, ni kwa ajili ya kumiliki mashamba, ni kwa ajili ya kumiliki Baba. Yehova, hatujui, hatutaki kujua. Umesema Yesu, wewe ndiwe mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. You are the author and perfecter of our faith. Let that faith avail something in our lives. Let that faith avail whatever we are expecting in the name of Jesus. Wacha hiyo imani ikatimize matarajio yako. Kenye unaamini, kenye umemwamini Mungu kwa miaka mingi ni yako sasa. Nasema pokea. Nasema pokea. Umemwamini kwa muda mwingi. Umemlilia Mungu kwa muda mwingi. Kwani Eli akamwambia, wewe kwa nini umelia? Kwa nini umefanya hivi? Akamwambia, wacha Bwana akuti labashatalabos ribakatalabadabayabakatalabos ratashatalabos. I'm waiting for somebody to believe. Believe, believe, believe. Unapoamini tunamaliza. Kwa jina la Yesu. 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 Eli akamjibu, nenda kwa imani, naye Mungu wa Israeli na akujalie kile ulichomwomba. Naye Mungu akujalie uliyomwomba. Nakwambia kenye umeshika imani mahali hapa, Mungu akujalie. Hautaombea tena ile hoja, kwa maana umeipokea. Siku ya leo ni siku ya mwisho ya kulilia hiyo jambo. Vile Ana alilia machozi yake ya mwisho, akaonekana ni mlevi, akaonekana amechanganyikiwa, akaonekana huyu naye anaomba namna gani. Lakini aliposema mimi namlilia Bwana ni kwa sababu ya hili, mimi niko na imani ni kwa sababu ya hili. Mtumishi wa Bwana Eli akamwambia, na Bwana akujalie. Mimi nami nakwambia siku ya leo, Bwana akujalie lile ambalo umengoja muda mwingi, lile ambalo umelilia muda mwingi, na Bwana akujalie, na Bwana akujalie siku ya leo. Unapotoka kwa malango ya mahali hapa, ikawe ni sehemu yako. Naomba Bwana, wengine mahali hapa wakapigiwe masimu ni kwa ajili ya kazi, wengine mahali hapa wakapigiwe masimu kuchukua pesa zao ambao walikopwa Baba, wengine wakapigiwa simu kulipwa madeni zao, wengine wakapigiwa simu ni kwa ajili ya ndoa zao, wengine wakatafutwa Baba ni kwa ajili ya sababu siku ya leo naenda kuwajalia lile ambalo wametarajia kwa muda, lile ambao wameshika imani, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Asante Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu mwenye nguvu. Unaweza chukua sadaka yako, sadaka yako kwa imani. I want you to speak faith in that offering. Mwenye uko na fungu la kumi, unaweza chukua bahasha. Mwenye uko na special offering, chukua bahasha. Sijui kwa nini sasa chukua bahasha. Amen. Wape watu bahasha. Amini, nakwambia kupitia matoleo yako ya siku ya leo, unapotoa kwa imani, unapotoa kwa imani, Bwana anaenda kutenda. Chukua tu bahasha. Kama uko na special offering, uko na seed, nasema I have a seed, mbegu ya kupanda ni kwa ajili ya jambo fulani, na sadaka kwa jina la Yesu. Chukua tu sadaka yako kwa jina la Yesu. Take your offering. I want us to offer in faith. Kabla hujatoa, shika kwa mkono wako. Hata kama huna kitu, shika mkono wako hivi. I want you to speak faith in that hand. I want you to speak faith. Iambie mkono huu kuanzia leo, pesa haitaikuwa shida kwako. Mali na utajiri ni sehemu yako.
Mwambie kwa mikono haya nitaendesha gari yangu. Kwa mikono haya nitamiliki title deed yangu. Kwa mikono haya, I want you to speak. Kwa mikono haya nitamiliki makampuni. Nena vitu ambavyo kwa kawaida hata hujaiombea. Vitu ambavyo hata ukiona hakuna vile unaweza fanya. Tamiliki biashara za mamilioni. It is a matter of faith. You believe and God will give you grace. In the name of Jesus. Speak to it. Kama ni fungu la 10, mwambie hii fungu la 10 itakuwa mara 10, itakuwa mara 50. Kama umekuwa ukitoa fungu la 10 ya 1000, mwambie Mungu acha ikuwe mara 50, ikuwe mara 100. I want you to believe. I want you to have faith. Speak faith. There is a reward in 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 faith. Just believe. Just believe. Whatever you are speaking, God is going to do it. If you are speaking in faith, if you are confessing in faith, if you are believing in your heart, there is a reward in those who believe. Wale wameamini kuna Mungu. Tomasi hakuamini kwamba Yesu amefufuka, lakini ikabidi amtokezee. Hivyo hivyo katika nyumba ambayo ilikuwa imefungwa, akamtokezea akamwambia, mimi niko. Yesu yuko mahali hapa, anaangalia imani yako. Vile Boaz aliangalia Ruth, naye Boaz wetu anaitwa Yesu mwana wa Mungu, anaangalia matendo yako, anaangalia moyo wako, anaangalia imani yako. Ukiamini siku ya leo, iambie yale matoleo, my Jesus, mtamiliki hata vitu ambavyo havina maana kwenyu, mtamiliki hata mafarasi na ngamia, ukiamini, mifugo aina aina. In the name of Jesus. Nataka utoe kwa imani, kamwambia Mungu, nimekuwa kikutarajia kwa kazi, lakini kuanzia sasa nimeipata. Nimekuwa kikuamini kwa ajili ya madeni yangu kulipwa, yamelipwa. I want you to believe with me in the name of Jesus. Baba, nabarakisha matoleo haya mbele zako. Kila fungu la 10 naibarikisha mbele zako. Bwana wa mabwana, angalia mbegu ambazo zimetolewa mahali hapa. Uliyesema unapeana mbegu ni kwa ajili ya mpanzi. Angalia watu wa imani wanakuja kupanda Baba. Wanapopanda, Mungu wangu, wacha wakavune tele. Ukawatuma hata kwa mashamba ambao hawakulima, hawakupalilia, hawakupanda. Kama vile ulivyotuma Ruth akapokea. Wacha kuanzia sasa ukajidhihirisha kwa watoto wako. Vile ulionekana kwa Tomaso ukamwambia wamebarikiwa waaminio hata kabla hawajaona. Tumeona mambo mengi ambayo unaenda kututendea Baba. Tumeamini kwamba unaweza. Tunaamini kwamba tunapotoka mahali hapa tunakutana na miujiza na maajabu kwa maakaunti zetu. Tunakutana na miujiza na maajabu kwa mashamba. Tunakutana na miujiza ya kile ambacho ni kikubwa kivyetu hatungefanya. Kwa hali za binadamu hatungefanya. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza simama ukiwa na matoleo yako, unaweza leta kwa Bwana, leta kwa madhabahu ya Bwana matoleo yako kwa jina la Yesu. God bless you. Uliye na bahasha unaweza niletea kwa jina la Yesu. God bless you. God bless you. God bless you. May God bless your life. God reward you. May you receive a reward from heaven. Wacha Mungu akupe thawabu. Akupe thawabu. Wacha Bwana akupe thawabu. We decree healing in the name of Jesus. Baba, tunaamini kwamba mtoto huyu amepona katika jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Bwana, umesema Zaburi 51:23. Umesema tukutolee sadaka za shukrani na unaenda kujitukuza. Mungu, ninaomba ukajitukuze kwa sadaka hizi za shukrani. Bwana wa mabwana, isikuwe bure. Wacha ukatekeleza neno lako, Zaburi 51:23, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. God bless you. God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. May God reward you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mungu akubariki. Amen. Those who are online, those who are watching us on our social media platforms, may God bless you. May you receive a reward from heaven. If you believe there is God. Kama unaamini kuna Mungu, wacha ukapokee thawabu ya ajabu kwa kile ambacho umetarajia kwa imani. Mungu akutendee, Mungu akupatie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. May God bless you. God bless you. Shalom. We meet again. Thank you for partaking of this grace. Thank you for following us. Thank you for subscribing. Thank you. God bless you, and God bless you wherever you are. Those who are watching us in America, our brothers and brethren and partners, God bless you so much. Those who are wherever they are, those who are watching us from wherever you are, God bless you. And we shall meet again. Be following our services online. We shall be announcing our services. You follow and partake of the grace in this ministry. And may you be blessed in the name of Jesus. Shalom, shalom, and shalom. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Mungu akutende.